Mtazamaji, karibu tena, tuendelee na taarifa yetu ya habari. Mbunge wa Dodoma Mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema kuwa kwa kipindi cha miezi 3 wanatarajia kutatua changamoto maji kwa wananchi wa eneo la Nzuguni wenye uhitaji wa maji lita milioni 4.2 kwa siku. Akizungumza na Taswira ya Habari, Mheshimiwa Mavunde amesema kuwa kwa sasa uwezo wa DUWASA kuzalisha maji ni lita milioni 66, huku mahitaji ya maji ili kutosheleza wananchi wote ni lita 133. Ameongeza kuwa sambamba na uboreshaji wa huduma ya maji, wapo kwenye ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka barabara kubwa ya 88 hadi Mahomanyika yenye urefu wa kilomita 13.
Changamoto moja tu iliyobaki hapa kubwa kabisa, changamoto ya maji. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo inawakabili wananchi wa Nzuguni hapa ni maji. Uwezo wetu wa kuzalisha maji katika mkoa wetu wa Dodoma kupitia DUWASA. DUWASA wanazalisha maji lita milioni 66. Mahitaji ya Dodoma kwa siku ni lita milioni 133. Tunaishukuru sana serikali kwa mipango mizuri ya kuhakikisha inatatua changamoto ya maji mkoani Dodoma, hususan katika mradi wa Ziwa Victoria, mradi wa Farkwa na mradi wa Mtera. Wizara ya Maji wamechimba visima vitano hapa kata Nzuguni, Nzuguni A. Visima vile vitakuwa vina uwezo wa kuchangia asilimia 11.8 ya upatikanaji wa maji hapa jijini Dodoma. Vitakuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 7,800,000 kwa siku. Mahitaji ya Nzuguni ni lita milioni 4.2 kwa siku. Kwa hiyo tukifanikisha mradi ule mkubwa, tuna uwezo wa kuzalisha maji ambayo yatatosha Nzuguni nzima na baadaye pia mengine yakaenda katika eneo la Ilazo na Kisasa. Wizara ya Maji wamekamilisha hatua zote. Hivi sasa tumekwamia katika masuala mazima ya sheria ya manunuzi ya umma, kwa maana kule TANEPS. Hivi sasa tunasubiri mchakato wa kumpata mzabuni ukamilike ili wananchi wetu hawa waweze kupata maji. Na sisi tumeshauriana, tumeona kama serikali pia kuna namna kuziangalia upya sheria zetu hasa za manunuzi, ikitokea mazingira kama haya ambapo wananchi wanahitaji maji na ziko shughuli za kizabuni zinatakiwa zikamilike ndio wapate maji, tufanye kama katika maeneo mengine ambako tunaweza tukarahisisha mchakato ili tuondolee adha wananchi hao ambao leo wanakwamisha kwa sababu ya mchakato wa kizabuni kule TANEPS. Hivyo imani yangu ni kwamba mchakato huu ukikamilika, wananchi hawa ndani ya miezi 3 ijayo watakuwa na uwezo wa kupata maji ya kutosheleza na hivyo kuondoa adha hii. Miaka miwili iliyopita barabara ilikuwa haipitiki na tulikuwa hatuna vivuko na watu wengi walipoteza maisha wakati wa mvua nyingi. Tunaishukuru sana serikali. Leo panajengwa kilomita 13 kutoka barabara kubwa kwenda mpaka Mahomanyika, na tumejenga na madaraja makubwa mawili ya ndani ya Nzuguni A na Nzuguni B. Dodoma ndo inayoongoza Tanzania nzima kwa mtandao mrefu wa barabara za lami. Tuna kilomita 194. Hakuna sehemu yoyote Tanzania yenye mtandao mrefu kama Dodoma. Dodoma ndio sehemu pekee pia ambayo unaikuta barabara ya mzunguko ndefu yenye kilomita 112.3 ambayo kusini mwa jangwa la Sahara, ukiondoa barabara mbili ambazo ziko Afrika Kusini, barabara ya tatu unaikuta Dodoma. Barabara hii ina jambo kubwa sana ambalo kila sehemu inapopita inaacha kituo cha afya, inaacha kisima cha maji pamoja na ambulance. Ni mradi mkubwa wenye manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Dodoma. Kwa niaba ya wananchi hawa nawashukuruni sana kwa kazi hii kubwa.